Hii ni MTV1 Online inayokutangazia toka Afrika Mashariki, eneo la Uswahili. Leo ni Jumanne 17 Machi 2026. Mimi ni Abel Tsongo ninayekualika kufuata matangazo haya ninakutangazia kutoka katika mji wa kibiashara wa Butembo, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Fahamu kwamba matangazo yetu yanasikika kupitia mtandao yetu ya kijamii Facebook, YouTube na LinkedIn, bila kusahau www.mtv1news.com pamoja na washirika wetu huko Lubero, Beni, Rutshuru pamoja na Masisi, Kivu Kaskazini kupitia FM. Taarifa zetu zaanzia mjini Goma ambako hali ya usalama imerejea mjini Goma baada ya milio ya risasi iliyoripotika usiku wa kuamkia hii Jumanne 17 Machi 2026. Oster Malivika uko mjini Goma, nini kinaendelea?
Kusema jeshi yetu ARC, Armée Révolutionnaire Congolaise, jeshi ya AFC M23 ilikuwa aux aguets, ikaweza kuneutraliser 5 bandits na kuneutraliser 5 bandits na kumaîtriser vile vile 5 bandits. Njo situation yenye ilipitika usiku ya leo. Kusema tunafanya appel kwa population yetu kuendelea kucollaborer na service zetu kusudi kudénoncer mambo kama haya. Ni kusema imepita sijue kama siku 3, kulikuwa député national wa Kinshasa wanamuita Willy Mishiki mwenyewe aliweza kuzungumza mambo kama haya, kama wako na mabandia uniquement kukia déstabiliser mingine ya Goma na mabandia wako mu territoire ya Nyiragongo. Wakati député national wa Kinshasa anazungumza hivi, ni kusema wana nia mbaya, lakini jeshi yetu ni shujaa. Wakati na neutraliser 5 bandits, kusema population ikuwe na confiance na jeshi yetu ya ARC, jeshi ya AFC M23. Ni kusema Parc National ya Virunga ni patrimoine yenye dunia mzima imesikilizana kama inapasha kuwa protégée, lakini hao wabandia wameweza kutia mashamba na kudétruire parc. Jeshi yetu imefanya yote, imedétruire hizi shamba, na kwenye destruction hizi shamba imefanyika, wako menacés njala na watesa, na njo wamekuya uniquement kukia kamata vivres, chakula. Ndio maana unaona hapa kunapatikana uniquement vivres, bunga ya muhogo, kunapatikana bunga ya mihindi, kunapatikana sukari, kunapatikana mchele, ndio vitu walikia kamata na pombe. Ni kusema ni watu wenyewe wako na njaa. Sasa kama wako menacés, tunawaweka pression kusudi watoke kupori, paske kuna bibi kuna jirentre anakuwa na silaha yake. Okay, akishaleta silaha kama atachagua vitu viwili, ya kwanza akasema anapenda jeshi, aenda kwa jeshi, akasema ataingia mvi civil, tunamtia mvi civil. Ni kusema ni mabandia wenyewe hawana gisi ya kuishi, biko natafuta gisi ya kuishi. Na ndio unaona sasa vitu hapa vile vilikuwa vimegobewa, jeshi yetu inakamata inarudishia mwenye vitu. Ni kusema jeshi yetu iko na ile professionnalisme, wakati kitu ya mkaaji inaibiwa wanaitosha kupandi, ile kitu inapasha kurudishiwa mwenye nayo. Sio vile bwana. Kusema wanapasha kuwa neutralisé à partir ya source. Hatuta croiser les bras, jeshi yetu ni shujaa na population nayo vile tumekuja hapa juu ya kulinda raia na mali yake dans le vrai sens. Ni kusema ennemi atafuatiliwa mpaka kusource kusudi ya kuwa neutraliser, kusudi population yetu iishi na amani.
Bwana Meya, kulionekana miili za waliopoteza maisha ndani ya hiyo affrontement yenyewe ilikuwa. Tumepata bilan kama kuna 5 capturés na 5 morts. Eske kunaweza kuwa identité ya wale wabandia? Muliweza kuwaidentifier? Eske ni FDLR au ni Wazalendo ama ni FARDC?
Ni kusema identification itatokana na service ya renseignement. Tuko na service spécialisé yenye tunaita DSR, Département de Sécurité et Renseignement, ndio itafanya kazi yake kuidentifier ilikuwa FDLR, ilikuwa FARDC, ilikuwa watu gani. Lakini sisi au niveau yetu administration tunawekwa gisi ni mabandia wewe wanakia tafuta chakula sababu wako na njala ndani ya parc.
Na huko Rutshuru, kiongozi mpya wa wilaya ya Rutshuru aomba viongozi wa chini, yaani nyumba kumi, na viongozi wa kijadi kuchangia usalama.
Tunaelewana ile? Tupiganishe ubaguzi vile vya Bundandi, vya Buhutu, vya Butusi, by'Ubutwa, by'Ubunyanga, by'Ubutetera. Kandi n'urukumva ubishaka bitomuvamo, anaweza pita hapa ku territoire au ku chefferie pale, Akatusaba transport, tunamlipia ka leo leo, anaenda bikomereza kule Beni kwenye hapa inayokubaliwa. Tuko naelewana wandugu? Hatu ile ni pepo ikemewe katika jina la Bwana wetu Yesu. Na wasihi wa ndugu, tuna mission tatu ambayo imetuleta hapa. Mission ya kwanza, utawala, uongozi wetu kuanzia kule kwa nyumba kumi, kwa notable, kwa chef de localité, kwa chef de groupement, kwa mwami, ionekane kuna tofauti kati ya uongozi wetu na huo wa Kinshasa. Reka mbabwize ukuri. So par exemple tugeze kwa nyumba kumi, chef de localité akwiriye kugira adresse, il doit avoir un bureau. Kwa chef de localité akwiriye kubaho ibiti, akagira inkoko, akagira idendo. Yeah. Uwo niwe mushefu, akaba urwarwa, umusururu, ule njo chef. Tuonyeshe utofauti kati ya uongozi wetu na huo wa wapi, wa Kinshasa.
Tukitoka Rutshuru tunaelekea Kivu Kusini ambako hali ya usalama yazidi kuwa mbaya kutokana na mapambano kati ya jeshi ya serikali ikiungwa mkono na wazalendo pamoja na wapiganaji wa AFC M23 kwenye bonde la Ruzizi. Na turejee huko Kivu Kaskazini, hasa mjini Butembo ambako shirika SNPR yafunza wanaotumia vyombo vya barabarani. Mwandishi wetu wa MTV Mtukufu Mfadhili na ripoti kamili kutoka mjini Butembo.
Kulingana na viongozi wa Senper mjini Butembo, mafunzo haya yatolewa kwa madereva ili kuinua uelewa wa madereva wa vyombo vya usafiri katika lengo la kupunguza kwa kina kikubwa ajali za barabarani. Eritie Kabukulu Bauma ni mkuu kiongozi wa Senper mjini Butembo.
Bon, nous voulons en sorte que tous les usagers de la route de la ville de Butembo et les conducteurs appliquent ce que nous avons à les transmettre comme principe de conduite que nous sommes en train de tirer du code de la route.
Tunataka wasafiri pia waendeshaji pikipiki pia gari washike kanuni za barabara ambao tumetoa kuwafunza kuhusu sheria mpya ya barabara.
Demandons en sorte que tous puissent se présenter,
Na hivi tunataka wote kwenye makundi waje wajiandikishe ili waweze kuhudhuria haya mafunzo.
qui viennent s'enregistrer. S'ils sont dans des associations, se présenter auprès de leur président d'association.
Wakiwa kwenye makundi wajiidadishe kwenye viongozi, na kama hawana makundi, mtu binafsi anaweza kakuja ajiidadishe ili aweze kupata mafunzo kuhusu sheria mpya ya barabara, ili kwa pamoja tuweze kupunguza idadi ya ajali barabarani.
Et s'ils n'appartiennent pas, ne sont pas affiliés dans des associations, qu'ils viennent aussi se faire former pour qu'ensemble nous puissions lutter contre la fréquence des accidents de la route.
Tunawaalika wakaaji wa Butembo wapate mafunzo kuhusu sheria mpya ya barabara.
Nous demandons à la population de Butembo de s'approprier
Gisi tunazoea kuyaeleza mara nyingi, kutembeza ukiwa na ufahamu kuhusu sheria za barabara ni kukinga maisha.
cette activité. Comme nous le disons toujours, que conduire à respecter le code de la route, c'est respecter la vie.
Washiriki katika mafunzo haya wakionyesha kuridhishwa na hatua ya Senper, japo changamoto wanazopitia barabarani, kama anavyoeleza mama huyu Katungu Mungwana Anita, mmojawapo wa madereva.
Mi niko taximan, majina wananita Katungu Mungwana Anita. Leo nilikia jifunza code de la route malgré niko taximan wa depuis 2017, lakini president wangu aliniambia nikihudhuria tena mafunzo juu niweze zaidi. Tumepata tena ya mpya, umetufundisha gisi ya kuingia kubalabala, kuheshimia masignalisation zenye tunakutaka kusudi tusiweze kufanya ajali na tupunguze embouteillage na kila mtu ayue kote yake. Tulikuwa na waza tunajua, akumbe hatujue kitu. Njo imetusaidia sana, tumejua wapi unaweza pita, wapi sangapi unaweza shimama na sangapi unaweza endelea. Kuba mama wenye biko kunyumba, inaweza waambia courage, balamuke tutumike pamoja. Avec parité isha permettre tuitikiwe fasi yote. Difficulté yenyewe mimi napataka mkazi, ifo mimi na changer moto yangu, haiko moto ya saya wanaume. Niko na moto ya banamuke na ba mingi abamini kama niko taximan. Ba mingi bana haba croire, alors mimi nabaita usiku croire ke mwanamke naye anaweza. Juu mwenyewe mimi nabebaka presque ni bamwelelea benye banayua gisi mimi nayua kutembeza. Me ba mingi banawazaka mimi naweza waangusha, lakini haiko hivyo. Bon, mwa ile ma difficulté mimi nakuwa na ja sortir surtout avec comportement ya mtu njo namteteaka. Saba nayoaka gisi uko na adresse na ile ma difficulté peke nendake iko najishia. Na usiku kazana sie ni morale. Donc sasa unapatia mklia morale na unamweza kumubeba.
Mji wa Butembo umekuwa mji unaokuwa na watu wengi ambao wengi hufariki katika ajali za barabarani kutokana na ukosefu wa maarifa ya utumiaji barabara. Ifahamike kuwa Senper imeanzisha rasmi mafunzo Mjini Butembo tangu tarehe 9 Machi 2026 kwa ajili ya kuinua ujuzi wa watumiaji wa vyombo vya usafiri. Toka Butembo, mimi ni Mtukufu Mfadhili kwa niaba ya MTV1.
Tuhitimishe matangazo yetu ya leo wilayani Mambasa mkoani Ituri, ambako tunaambiwa kwamba hali ya usalama yaendelea kuwa tete huko wilayani Mambasa kutokana na uwepo wa ADF. Taarifa zasema kuwa wapiganaji wa ADF walishambulia kijiji cha Babeusua, kijiji kipatikanacho kwenye barabara Mambasa Kisangani, kwenye mbuga la wanyamapori la Okapi huko wilayani Mambasa ya majira ya saa 2 za jioni ya Jumatatu Machi 16, 2026 na kuchoma kwa moto nyumba nyingi za wakazi wa eneo hilo. Hali hii imepelekea wakazi wengi kuhama makazi yao, wengi wakilala usiku mzima msituni na wengine wakikimbilia kwenye vijiji vinavyozaniwa kuwa na usalama mdogo. Taarifa zasema kuwa watu 7 wameuawa kinyama na wengine wengi kutekwa. Shambulizi hilo laripotika siku chache baada ya shambulizi lilolenga vijiji vya Nduye na Bandichokomu, ni mkamna anavyoeleza mkazi huyu.
18 tunasikia tu hapa kwetu hapa masasi naanza nyumba inalungula, biko napika batu ba miti kukicho bakicho na samba no kulunguza batu banalungula, batu banakufa. Niko na tabia kwa tu naona déjà kama bibembe benye banakufa ndio kutoka toka yetu tuilala tu kupo. Donc masasi naanza depuis 18h ti 4h du matin njo ba disparaître, hatuyue kwenye anaenda kwenye balitokea hatuyue. Même msudani moja ilikuwa hapa, ilikuwa na panne, alikuwa anatengeneza watu wa msudani wale walikuwa kama ngapi, banabaua bote bote na bamotare mwaete hatuyue depuis pale bakubwa hata kufika tu ni tu kunaita rien sasa depart bakimbia hatakurépondre hata na kumo.
Shirika za kiraia za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo eneo hilo likiomba kupitia Jospin Paluku Mbowa, wakiomba serikali ya kijimbo ya mkoa wa Ituri pamoja na lile la Kinshasa kuwajibika ili kuwapa wakazi usalama. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV One News, ni kupitia ripoti hii ndipo mimi natamatisha matangazo haya kwa siku ya leo. Asante kwako wewe uliyetoa muda wako kutufuata kwa mbali na karibu, na kwa niaba ya wote uliowasikia katika matangazo haya na wote waliohusika katika maandalizi ya matangazo haya, mimi ni Abel Tsongo niliyekutangazia kwa siku ya leo. Hadi wakati mwingine, kwaherini.